Sasa hivi kutoka pande za Tanga, kutoka pande za Kampala, washikaji zetu pia kutoka Mbeya, Singidani, mashavu mengi sana kwa wanetu kutoka Morogoro kwa kina Liz K kule. Liz K siku mbili ananipigia sana Sokoti simu, niko busy jamani. So nitakurudia kakangu, haina shida, tunazungumza haya mambo. Wana Man Gang pia wako humu nasi wametokea Morogoro hawa. Eti Sergeant nani wa Morogoro?
Yeah? Yeah.
Kumbe tofauti yenu nyinyi na Wamakonde ni kwamba nyinyi Waluguru na nyinyi ni Wakonde.
Wale wa Makonde yani.
Nisikia sasa tunamani anasema huwezi kuwa Mluguru afu ukasainiwa Konde Gang. Ile selebe ya Makonde, wana Man Gang nayo ya Waluguru.
Ah.
Wana Man Gang ni ya wote. Kuna watoto hapa Kizanzibari yahe.
Ah.
Kuna watoto wa Kiarusha au sio bwana Chuga Boy, lakini pia kuna Fezea Muha.
Ah, kuna Waha pia.
Mwanza hiyo.
Ah, wa Mwanza.
Waha hatuna. Tuna Mwanza, tuna Mbeya Boy.
Ah, ila mnawasukuma.
Yaani wana Man Gang ina support sana Arusha, Mbeya Boy, au sio bwana, Morogoro home kama kawaida, au sio bwana.
Si ndio? Sasa
Dogodoma, Molo, Molo, Molo.
Sasa mbona wana Man Gang kama haina wanawake?
Maisam boy wengi sasa kiwa wanawake hapa watagombanisha. Mwanza kwa mwanamke akazimia. Lakini simuona watu Wanyamwezi hao.
Si ndio?
Ila tunatamani kuona ukisupport pia vipaji vya watoto wa kike.
Wana Man Gang pale unakuta kuna piskali hata 3 4.
Ah.
Mara nyingi na support vipaji vya kike alafu na viacha vinaendelea na shughuli zake.
Ah, okay.
Unajua wanawake ni watu wako mbele ya muda kuliko wanaume.
Si ndio?
Wanaume ndio wanaweza wakastiri, wakatulia yani katika way. Lakini mwanamke akishajulikana, unajua tena simu zinaita, faza na lenji,
Okay.
Si ndio?
wanakuwaga wako mbele ya muda, hana muda wa kupoteza.
Yeah. All right. Nani umewasupport na ukawacha waende zao?
Wengi tu, wengi karibia mademu wote wanaofanya vizuri sasa hivi.
All right.
Akina Fibi nani, wengi wengi wote hao wametoka mikononi mwangu.
Ah, sure. Yes.
Wote madansa wote tunaona wa kike hao.
That's wonderful. Na hiyo ya kuwasaidia na kuacha waende ni kuhofia ndo wako mbele ya muda.
Wako mbele ya muda. Hamna, mimi sizuii mtu future yake. Kusaidia ni imani. Mimi naifanya kwa ajili ya imani. Naifanya kwa ajili ya kurudisha kile ambacho mimi nimetendewa pia na pale
All right.
Si ndio?
nilipomuomba Mwenyezi Mungu.
We wapi ile mikataba ile?
Ushanielewa? Sina mikataba, sina kitu chochote. Na kusupport unaenda,
Ile ya milioni mia ngapi ile?
Yeah.
Mungu akujalia umeenda, umeenda. Mimi ni daraja tu.
All
Si ndio?
Ndio nimeamua tu kwa hivyo kwa sababu mimi mwenyewe kuna watu nimewafanya walikuwa wamenifanya daraja.
right.
Na nimepita na bila mikataba, bila kitu chochote.
That's wonderful.
Hivi mwanangu unaimba muziki gani?
Mimi naimba muziki yote. Lakini surprise. Vingine ni surprise. Wacha watu kwanza nione humu nilipo. Lakini mimi nafanya muziki yote kwa sababu mimi ni mfanya biashara muziki.
All right.
Yeah.
Unaweza kuwa kuna namna yako ya kufanya muziki tofauti tofauti, lakini una stick kwenye theme moja ambayo inajulikana. Mfano umeona kama ulivyofanyaga ile piano na Fid Q, ilionekana kwamba wewe ndio umefanya aina Fid Q ni katoka tu kwenye midundo ya hip hop kaja kuchana kwenye beat la
Yeah. Ama piano.
Piano.
piano, ikaenda kama rap piano fulani hivi, piano rap, hip hop piano.
Hip hop piano.
Kwa hata maana yake ile hip hop ilikuja kwa sababu Fid Q anajulikana ni amesimama pale kwenye hip hop.
Hip hop, okay.
Chino Wanaman sasa hivi tunataka tujue yeye anafanya muziki gani, yani sasa hivi tubaki na mmoja. Sawa, kuna hii mingine.
Actually mimi kitu kilichonitambulisha ni amapiano. So amapiano ndio muziki wangu tuseme ambao umenitambulisha, na ndio naweza kusema katika party ambayo watu walionichagulia. Sasa hiyo ni watu, kwa sababu mwenyewe najiona mimi nafanya muziki wote.
Sure.
Mimi mwanamuziki. Lakini watu kuna sehemu moja ndo wamekupa cheo, na kwa sababu ndo sehemu ambayo nimeintroduce. Mimi nimeintroduce sana ngoma za amapiano kuliko muziki mwingine wa aina yoyote.
Sure.
That's why people you trust me for amapiano, you understand?
Okay.
But soon I'm coming to improve long for another banger, another different sound. You can give me another crown for different sound, yeah.
Title. Okay. All right, that's wonderful. Mapenzi yako na muziki wa hip hop yakoje? Kwa sababu nimeona vile ambavyo unashirikiana nao sana and hata lifestyle yako. Unajua watu wa hip hop ni watu wa kusaidia saidia sana washikaji and stuff sometimes. Yakoje na yalianza anza vipi?
Mimi napenda hip hop. Na ndio maana hata kwenye nyimbo zangu nyingi zina mistari ya hip hop na hata mada zangu ni za hip hop. That's why nimekuwa na mashabiki wengi wa mtaani, lakini pia nimekuwa na mashabiki wa kila rika, kwa sababu muziki wangu ukiusikiza au kuzuii kukaa na mama, ukisikiza Mazombe, ukisikiza Tilika, ni muziki ambayo Unakaa na bibi mkubwa unaogopa kutokana na ukali wa mistari iliyokuwepo kwenye nyimbo.
Kwenye hiyo ngoma.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi nimekichagua kwa sababu natamani muziki wangu kila mtu ausikilize na sehemu yoyote. Yeah.
Kitu gani sasa hivi unakihofia kwenye game yako kwa sasa hivi, kwa namna ambavyo umejipata? Ushaonyesha watu mafanikio, ushaonyesha watu kwamba wewe una hustle, ushaonyesha watu una moyo wa kusaidia, ushaonyesha watu kwamba una uwezo wa kujitoa kwenye jambo la mtu mwingine. Kitu gani sasa hivi sasa ambacho wewe binafsi unakihofia?
Kwanza mimi sifanyi kitu kwa kujionyesha. Mimi nafanya kitu for my heart, na ndio maana umeona sijawahi kujitangaza kokote kwamba nimemsaidia fulani, nimemsaidia fulani. Wapo wengi, wana wengi. Na wapo watu wengi wanaishi kupitia mimi, au sio bwana?
Sure.
Lakini wengine hawajulikani, wengine ni wa maisha ya kawaida, wengine sio maarufu, wengine ni, lakini nilishaamua kuona mimi ni daraja. Mimi mwenyewe sikusaidiwa na maarufu tu, nimesaidiwa na watu mbalimbali. Nimesaidiwa na wauza maji, nimesaidiwa na bodaboda, nimesaidiwa na kila aina ya watu maisha yangu mimi.
For sure.
Ushanielewa? So naifanya for me, for return for God, you know, you understand?
I understand, bro.
Sifanyi kwa ajili ya watu, sifanyi kwa watu wanione kwamba mimi najionyesha na msaidiaji watu, sifanyi kujionyesha mimi, ushanielewa my brother? Na now mimi huwaga napambana na future yangu. Napambana na future yangu, lakini pia napambana na kile ambacho nimemwahidi Mwenyezi Mungu kwamba hichi nitakikamilisha. Unajua wakati una kitu ndo wakati ambao unaomba vitu vingi.
Sure.
Unaahidi vitu vingi kwa Mungu. Unanielewa sijui? Lakini ukifika wakati wa kupata vitu vyote vinapotea. Unanielewa? Ushawahi kucheza kamari, unadhani kila hii tu nenda kujenga nyumba na yeye, lakini ukishakula ile hela inakuja watu wengi, bwana hapo ongezea, toa bwana, endelea bwana, toa milioni 1, piga tena utapata na hela nyingine, au ile bakisha milioni 2, kesho kacheze tena utaipata hela ya nyumba.
Hela nyingine.
Kwa napambana niendelee kukamilisha kile ambacho nilimwahidi Mungu, lakini pia hiyo ni kwa ajili yangu naifanya hiyo, lakini pia napambana na future yangu. Ndio maana unaona mimi sipendi, sitaki kushindana na mtu na sishindani na mtu na sitokuja kushindana na mtu yote. Kila kitu nakifanya kwa ajili yangu. Mimi nashindana na my future, future yangu mimi ndo napambana nayo.
Si ndio?
Yeah.
Bana, nilikuwa nimepita kwenye mtandao wa X Twitter zamani, nikakutana na ile post ambayo ilipostiwa kwenye page ya East Africa ya kumhusu, aliposti Schneider by the way. Aliandika kwamba Chino Wanaman Ibraah ambaye ametoka Konde Gang pamoja na somebody Mbosso, akasema nyinyi mmesainiwa kwenye lebo moja. Hivi ni kweli?
Mimi sijajua hii imeanzia wapi, lakini for good way kama hilo lipo ni jambo zuri. Sidhani kama ni big story ya kutisha, si ndio? Ibraah ni msanii mkali, my brother Mbosso pia ni msanii mkali, na mimi pia kadhalika.
Sure.
So imagine hawa watu watatu wanakuwa katika sehemu moja, hizi inakuwa noma, lakini mimi sijawahi kusaini nao na wala sipo under any management.
Bala, Una management?
Yeah.
Unawekeza mwenyewe?
Management yangu ni ya kwangu mimi mwenyewe.
Aya, peke yako?
Wana Man Gang.
Yes.
Yani Wana Man Gang, yeah.
One man gang.
Yeah.
Management yako inaitwaje?
So, Wana Man Gang.
Umeisajili?
Kila kitu na inalipiwa kabisa ushuru. Wewe itumie tu.
So it's just a gang, sio record label, sio nini, ni gang tu.
Ni gang kwa sababu gang ina maana kubwa.
All right?
Gang ni genge. Genge ni sehemu ambayo watu wengi wanajikusanya, ambapo wanachanganua na kushauriana katika kufika kwa maendeleo. So kuna magenge mabaya, kuna magenge yanatoa watu kila mazuri.
Mazuri.
So Wana Man Gang ni gang nzuri ambalo ni daraja la mafanikio ya kila mtu. Ni watu ambao tunaambiana ukweli, tunapendana, au sio? Hatuna chuki. Kila mtu anakuwa anatamani mwenzia, yani tunafurahiana hadi maendeleo, unanielewa sijui?
Sure thing.
Ni genge ambalo pia lakini pia linamwamini sana Mwenyezi Mungu. Unajua magenge mengine, mbona vitu havieleweki? Twende kwa nani kile kachola sijui wenyewe wanasemaga mzee kachola, si tukapuliza. Sisi hapa hatuamini katika hiyo, tunaamini kwenye dua, tunaamini kwenye unapoona kwenye sadaka, unanielewa sijui sadaka za Mwenyezi Mungu hapo, kama vile watu wasiojiweza nini, ushanielewa vitu kama hivyo.
All right. Kusali sana. All right. One Man Gang ilianza kwa kusupport sana vipaji vya kucheza.
Yeah.
Yaani kucheza ilikuwa ndo kitu ambayo ushakufikiria kusupport vipaji vya muziki ama tumeanza na mdogo Sajent?
Sio Sajent tu, wako wengi, ila sasa hivi wameshajipata.
All right.
Bla zangu Licha anakumbuka alinikutanisha na Dawei na tukalinki na tukasapotiana kwa kiasi kikubwa, lakini pia kuna kina Treasure, kuna wasanii mbalimbali.
All right.
Sasa wengine hawakuenda kutokana na nidhamu. Unajua hakuna kitu kigumu kama kumsapoti mtu ambaye hana nidhamu, unanielewa sijui.
Hana nidhamu.
Ile inakuwa la kidonda chake ni kibaya zaidi, unanielewa sijui.
Sure.
Okay.
Hakuna kitu kinaumiza, asikwambie mtu kama umsapoti mtu afu ukute yule mtu hajaheshimu kile ulichokifanya kwake,
Da.
Si ndio?
unanielewa? Yeah.
Una mshikaji wako ni mwanao kabisa, mwanao wa nguvu, unamkubali kichizi, lako lake lake lako, yani ni mwanao kabisa. Anaingia kwenye penzi na demu ambaye ulikuwa hujamjua, baadaye ulipokuja kumfahamu unagundua kwamba ni demu ambaye unamfahamu wewe, lakini alikuwa ana maambukizi ya ukimwi. Utamchana mwanao aachane naye au utamwache afe tu?
For me nauaga na lifestyle yangu. Unaambiwa wakati unapopata nafasi ya kuwa na wenzio bila kufika sehemu yoyote, hiyo ndio sehemu ya kuambiana ukweli, ya kuambiana vitu vingi, ya kuelekezana vitu vingi, unanielewa sijui. So hapo unakuwa umejitua mizigo mara mbili, umetua mzigo wa lawama kutoka duniani, lakini kwa Mungu pia, kwa sababu anaona hukuficha kitu moyoni, ulisema kila kitu kutoka moyoni, kwa sababu binadamu unaweza kumwambia kitu asione kama unaitoa kutoka moyoni, lakini Mungu anaona, si ndio?
Oh yeah.
Si ndio?
So mimi mara nyingi huwa naambia wanangu, kuna level utafika waya, jina litakuwa kubwa, utasumbuliwa na mademu, ikiwezekana hata demu wangu atakupa kishawishi cha kukutaka, kwa sababu wewe una ndevu nyingi zimekaa kama Drake. Ushanielewa? Haya, Hunter una dimples. Kuna level tutafika mzee, watoto wakija wote wanakufuata wewe, tuna dimples zako kidali fulani, unapiga chuma na flank, unanielewa sijui.
Si ndio?
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo waga navionaga mbele. Kwa mara nyingi mimi waga nawakumbusha wanangu kuna vishawishi hivi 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 hivi, au sio bwana? Kwa nguvu zetu za kibinadamu hatuwezi, tumshirikishe Mungu, tufanye hivi tufanye hivi, na imani tutafika. Kama mimi mwenzio nimeshinda vitu vyote na niko hapa, au sio bwana?
Sure.
Mimi sehemu nilokuwa nayo sidhani kama kuna mtu anaweza kunidanganya, sidhani kama mtu anaweza kunirubuni kwa kitu chochote, unanielewa, kwa level ambayo nimefika. Lakini wewe ambaye una gari bado hata hujamiliki hicho, hujamiliki hichi, hivyo vitu vyote ni vitu vigeni kimaisha kwa sisi ambao tumetoka maisha ya chini. Kwa hiyo vinahitaji uimara na ujasiri, lakini kwa peke yako utaweza, lazima Mungu awe pembeni ndo ataweza kukupa huo ujasiri.
Si ndio?
Kwa mimi, kwa yengo hiyo unasema wewe, mimi huwaga ni mtu ambaye nawaambia wanangu vitu vyote mapema. Kwa sababu mimi nilikuwa dancer, nina experience ya kukaa muda mrefu pia kwenye game kabla kuwa hapa nilipo. Kwa hiyo kuna vitu vingi navijua na share nao. Kwa hiyo ikitokea mtu kanasa, hiyo mimi sina reason, siwezi kumwambia kwa sababu nilishamwambia.
Kwa huwa unatoa taarifa mapema.
Kwa hiyo unakausha?
Nasubiri kuzika kusafirisha.
Nani ni mwanao kabisa ujue?
Wanangu kabisa, na hilo alisema liko hai. Sema siwezi kutaja jina.
Kwa hiyo yani huwezi kumwambia kama mwanangu wewe, ujue huyu mimi taarifa zake mbovu ninazo.
Jamani, kuna mishangazi. Mishangazi itatushika akili baadaye hapo, tuwe makini. Bado sisi vijana tukomae wenyewe kwa wenyewe. Unaelewa tu.
Kwa kumbe taarifa unazozitoa ni zile, sikizeni niwaambie washikaji zangu kuna maradhi.
Kuna hiki unaambia, kuna level tukifika una lips zako laini, shangazi zitakutamani.
Okay.
Yaani, na hivi vitu vinatokea.
Sasa ikitokea sasa si alikuwa afahamu kama huyu amewaka.
Sasa afahamu wakati nilishamwambia, unaona mshangazi unakuja unategemea nini? Kwa hata na mtoboi kidogo, nenda kwa chooni unajivaa kama unaenda kuvaa kinga, unaangalia kidogo, unaona hii ni mena huyu kanasa, unaifa umetoka kiuno. Umeondoka, umevuka.
Sasa Chino ana maana bwana mdogo Sajenti tuko naye hapa.
Hata kichwa kichwa tukinunuliwa chips yai tu hapo. Unaona ndo sehemu unakunja nne umelipiwa Serena tena.
Umevurugwa.
Taulo tunatembea kama mwenye nyumba. Kumbe unaisha.
Bwana mdogo Sajenti huyu hapa tuko naye. Bwana inakuaje?
Shwari bro.
Tuko vizuri? Hii inakufuata hapo hapo kaka, ni free delivery. Hapo hapo tunasikika vipi?
Ongea, mimi nakusogeza tu mdogo wangu.
Ili baadaye aje atoe bilioni kwa uhakika.
Sisi watu wa bilioni.
Roho nzuri tu.
Si ndio? Sajenti vipi? Tuko vizuri?
Shwari bro. Kama kaka.
Tattoo ya Chino utamchora lini?
Sasa mimi nataka uchore kwenye kiuno.
Asijali sasa uko kwenye kiuno.
Kwa maana ipo siku utamchora tattoo.
Na huko atamchora madam bwana. So,
Ah, we tattoo ya Chino utaichora?
mimi nitamchora hata kifuani hapo.
Au utamchora Chino kifuani?
Sasa kiunoni tena.
Ah, kwa utachora tattoo ya Chino kifuani.
Hata kwenye bega nini ya.
Kwenye bega hivi. Ila kiunoni hapana.
Ya kabisa.
Okay.
Si ndio?
Kwa nini? Kwa nini utamchora? Maana tattoo sio kitu rahisi mtu kuchora, tena sio ya kukuhusu wewe na muhusu mtu mwingine, it's either jina lake au vipi.
Si ndio?
Kwa nini utamchora?
Anko wangu.
Eh?
Anko wangu namkubali, simpingi. Ya.
Basi the reason ndio hiyo, ni yako wako.
Hivi mlikuwa mnafahamiana before haja kucheki ile mlivyokuwa mnashoot ile?
No, mimi ndo nilimcheki anko Chino. Ya.
All right.
Yaani ulimcheki baada ya zile zengo kutokea au ilikuwa before?
Ya, ilikuwa before kidogo. Ya.
Kwa ile balaa inakuja kutokea mlikuwa mnafahamiana? Ah, it sound nice. D Square ndio iko wapi kwanza? D Square anatajwa sana kwenye safari yako.
Yule vale
Kaka, hem njoo kwanza. Kumbe ndio ulikuwa unanivimbia unaniblutiki. Eh? Sogea kwa hapa kaka. Bana vipi?
Freshi.
Tuko vizuri?
Tuko poa.
Ndio wewe D Square fundi.
Yeah, ndo mimi.
Eh bana, umetrend vipi? Watu wanakutafuta sana kakaangu. Eh? Tuko vizuri?
Tuko vizuri.
Kati ya madogo janja wawili yupo ulikuwa unampenda sana?
Hamna alikuwa anampenda. Ni wote tu nilikuwa nahakikisha wanapambana kwenye mziki kufikia malengo yao.
Si ndio?
Yeah.
Ila ulikuwa huna mapenzi nao?
Ah, mapenzi kwa mmoja hapana, ni wote nilikuwa na mapenzi nao, yeah.
Ah, ulikuwa unawapenda wote.
Lakini uamuzi, nafikiri kauli yako leo ukiitoa hapa utakuwa umemaliza kila kitu kwa sababu wote washazungumza, ilibakia D Square tu. Sasa Planet Bongo ndio hii hapa na time tunayo hapa, ukiamua tukeshe utuelezee hadi asubuhi wewe tu. Safari yao huyu na safari ya Dogo Pattern uliishuhudia, safari ya mdogo Sajent umeishuhudia, na kwa story ambazo zinakuja inaonekana kwamba wewe uliamua kumchukua Sajent sasa ukachimba naye yule Pattern mkaanza kumnyanyasa. Wewe ulikuwepo pale kwenye management pia, kwa maana nimesikia kuna brother mmoja nimeona anaitwa nani yule alikuwa anafanya interview na Rasta hivi.
Ah, Badiloso.
Badloso, hey, naye kaongea. Wewe kwa upande wako wewe, kwa kinachoendelea, hawa madogo ni kama wanaonekana kama hawapatani. Wewe kama brother ambaye ulikuwa nao, ulikuwa unaiona hiyo before?
Huyu naomba nimsaidie kujibu. Huyu sio main management wao kipindi hicho wanafanya kazi.
Ala.
Yeye pia ni mshikaji tu wa katikati ambaye ni kama DJ wao alikuwa.
All right.
Unaelewa, na katika interview zote ndo kama DJ alikuwa anakuwa.
Yeah.
Ala.
Kwa hiyo jina lake limevuma, lakini kuna management zenyewe ambao ndo hata jina yao hayapo, nao ndo ambao wahusika sasa wakuu, ushanielewa sijui. Kwa hiyo huyu na huyu ni mzigo.
All right.
Ushawahi kuona kudondokewa mzigo wa lawama?
Si ndio?
Ni watu ambao wamedondokewa tu mzigo wa lawama, ila kwa jinsi ambavyo story nilivyoipata kamili, kwa sababu mimi nilikuwa najuana na Sergeant kama nilivyokuambia before, nilikuwa chat naye my brother Top Seller, au sio bwana?
Si ndio?
Baadaye ndo nimemjua huyu D Square kupitia huyu, kupitia
Pate Sergeant.
Si ndio?
Sergeant. Ni watu wazuri tu, na nielewa sijui, ila kuna viongozi nyuma.
Si ndio?
Unajua protocol mzee ndo kila kitu.
Kwa kuna mahusa ambao hizo lawama zinawahusu lakini wamezikwepa, kuna watu.
Yes, na hawezi kuwepo. Unajua sisi wasanii ndo waga ndo mzigo lawama wote tunatuangukiaga sisi, unanielewa sijui
All right. Nyinyi.
Si ndio?
bwana. Na kikubwa zaidi brother Lichi, love ipo.
For sure.
Yeah, love ipo. Kwa hapo ukisema utaulizia wadadavue, yeah, it makes sense, yeah.
Itakuwa it makes sense. Ila Rich alikuwa anatamani kujua wakati wako wawili alikuwa anaona kuna siku walikuwa hawapatani, maybe wanapishana, ama ulikuwa unaona nini kati yao
Basi yeye atuambie, yani kwa upande wako, sababu yes alikuwa anaona.
Ah, kwa
as DJ wao?
Yani hichi kilichopo sasa hivi kinachoendelea kati yao, uliwahi kukiona wakiwa pamoja?
Ulikihisi?
hapana. Kwa sababu kipindi cha nyuma hawa vijana wote wawili walikuwa ni watu ambao wanakubaliana sana, niseme hivyo. Kwa sababu yani ni watu ambao wanakaa pamoja, nini story, vitu kibao wanashirikiana, umeona? Hadi kwenye muda wa kufanya mazoezi wanakuwa wanaitana, bwana njoo tufanye mazoezi. Kwa sababu hata salio yenyewe ilivyotungwa ni hivyo hivyo. Bwana njoo, bwana nimepata idea kali hapa, tuifanye, tufanye hivi, tufanye hivi.
Ala.
Ndio imetoka kitu kizuri. Kwa hamna aseme kulikuwa kuna ugomvi, hapana.
Si ndio?
Yeah.
Mambo ya protocol kama alivyosema Chino.
Si ndio? Zigo limekuangukia wewe, unaonekana kama mbeba lawama.
Yeah.
Umezipokeaje hizo lawama?
Lawama siku zote Kila mtu atazipata. Na pezi ni changamoto kila mtu anapitia, japokuwa kila mtu anapitia kwa jinsi yeye mwenyewe anavyopitia.
Sure.
Yeah.
Alright.
Kwa mimi mwenyewe nimepambana, nilipopambana kwa ajili ya kuwafikisha madogo, lakini dakika mwisho nimepata lawama hizi ambazo yani sidhani kama nastahili kuzipokea.
Si ndio?
Yeah.
Sasa hivi wewe ni DJ wa Mdogo Sajent.
Yeah.
The moment una achana na pattern like sasa nabaki na huyu, ilikuwaje? Share na sisi the feeling.
Mi wakati niko na Sergeant nilikuwa nafanya kazi na mtu wote.
Alright.
Kubwa nilikuwa napambana kutafuta hela kuendeleza maisha ya mziki. Kwa hiyo siwezi kusema eti Sergeant muda wote Sergeant. Sergeant alikuwa ni kama msanii wangu ambaye nakaa naye, napambana naye. Kwa hiyo ikitokea kazi nafanya kazi, narudi nyumbani, bwana patikana hichi tufanye hichi, tuendeleze mziki.
Si ndio?
Yeah.
Bana Sergeant huyu hapa. Kakangu, wewe ni mdogo wangu by the way. Bwana mdogo. Kitu gani ambacho unahitaji muziki wako ukuletee? Yaani kitu ambacho unahitaji muziki wako unaufanya sasa hivi na hizi mitikasi ambazo zinaendelea sasa hivi unazifanya, unazipambania mwenyewe. Unahitaji muziki wako uje ukufanikishie kitu gani?
Cha kwanza mafanikio yangu mwenyewe. Alafu cha pili na force sana nipambane. Nione mziki wa Singeli unafika sehemu fulani.
For sure.
Yeah.
Kwa maana
Sasa kama unapambana uone muziki wa Singeli unafika sehemu fulani, kwa nini hukumtumia Chino?
Yeah.
Chino ana jina kubwa tu, imetokea mazombi hapa, sio Singeli ni piano. Why mliamua kufanya piano na unatamani unapambana muziki wa Singeli ufike mbali, Chino has his name already?
Mimi ni artisti na sitochoka kujaribu kila sehemu.
All right.
Yeah, napenda kujaribu kila sehemu. Kwa nikaona, yeah, nikaona nijaribu, nikajaribu.
Chino kasema tupige makofi.
Hiyo siku ilikopo ni tupo apartment tumetulia. Yeah, nikaona Dista akaanza kuingiza ile idea, nikapita melody. Yeah, melody.
Melody tu.
Akasema big melody, akaikubali. Yeah.
Big Melody.
Yeah, big melody.
Ndio.
So ndo mwisho wa siku ikatokea hapo tunakuja.
Yeah.
That's wonderful. Ni muziki ambao
Tona kuja kama mazombe.
All right. Okay.
Yeah.
Ni muziki ambao umekuvaa zifu ushai kufanya before, like umefanya poa sana mule kusema kweli. Umeambiwa hivyo mara ngapi?
Na nimeambiwa na watu wengi. Yeah.
Mpaka imefika hatua kusema sasa sikilizeni huyu mdogo Sajenti mwache kumfananisha na Pateni kwa sababu anafanya muziki mingi.
Si ni wasanii.
All right.
Yeah, afu kwa msanii ni kawaida kupinduka pinduka.
Si ndio?
Yeah.
Vipi ile account yako ya Instagram unatumia mwenyewe? Wewe ndo unajibu comment, wewe ndo unajibu DM.
Yeah, natumia. Hamna akaunti zangu anazo disco.
Hadi siku ya naye. Mmesaini for life. Kila kitu jamani. Kwa hiyo mademu ngoi mle kwenye ile account yako.
Mi demu wangu mziki. Yeah.
Jibu zuri.
Atakuzalia mziki.
Naamini hivyo.
Kweli.
Yeah.
Basi sawa, good for the game. Watu wengi wamekuwa wakipitia harakati nyingi sana, wamekuwa wakieleza mafanikio yao, lakini wamekuwa wakielezea kuna muda kwamba mimi niliaso nilifanya hiki. Story nyingi, 80% za wasanii wanasemaga wamelala sana studio. We tukio gani umelifanya sana hadi hapa ulipofika sasa hivi?
Kwanza katika historia yangu ya mziki mimi sijawahi kulalaga.
Hujawahi kulala?
Kulala sijui kulala. Yeah.
Ukiwa na maana gani? Yaani hunaga usiku wewe.
Yaani kila siku mimi muulize hata Ango Chino hapa kila siku. Yeah, kila siku natafuta ngoma mpya tu.
Bana.
Yeah.
Kwa hiyo historia, tukio lako pendwa ni hilo uwaga ulali.
Yaani napenda sana muziki. Kwa yani usingizi nikishaona studio yani usingizi sipati kabisa.
Si ndio?
Yeah.
Ngoma gani ishawahi kukustress?
Kiafya wanashauri wale walau masaa 8.
Nalala mchana nalala, usiku natafuta magoma mapya.
Kumbe waga unalala.
Okay.
Yeah. Sasa yani nikilala masaa machache sana, so kama mtu ambaye anajiachia ikifika saa ngapi kalala, yeah.
Yaani kwamba ana raha zote.
Si ndio? Wimbo gani ushawahi kutoka ukautamani yani wa msanii yoyote yule ukasema kuda deki lingekuwa goma langu hili. Ilikuwa kivumbi.
Yani nyimbo ya Ango Chino ndo nikisikilizaga yani nakuwaga napataga ma feeling sana.
Ipi?
Ya Tiririka. Yani ndo ilonifanya hadi nifanye piano.
Unaifagilia ile.
Tiririka.
Eh bana. Ayo huyo umeshakunywa maji ya bendera ya wana man. Kila kitu wewe ni wana man.
Hamna.
Kakangu Lichi, ukisema kwenye maua hayo, mimi ndo na maua ya vijana. Unajua mimi ndo vijana.
Si ndio?
Yaani hawa mimi ndo watu wangu. Yaani hawa mimi ndo wajomba zangu.
For sure.
Na jina langu limekuja for special something.
Bana, mimi nataka sasa Chino hapa hapa kwa sababu tuko live YouTube. Nataka uongee na mdogo Sergeant. Wa Tanzania wakiwa wanakusikia. Ongea naye unavyotaka wewe.
Niongee naye kwa maana kumuhasa kitu
Chochote kile kakangu.
For me, kwa Dogo Sajent, kwanza napenda karakta yake, the way ambavyo alivyo, mpole, ana sauti ya upole, mtu ambaye sio mjuaji, unanielewa sijui.
Nakuelewa.
Ni dogo ambaye anajua anachokifanya, lakini hakuonyeshi kwamba mimi hichi najua, kwa ajili ya kujifunza zaidi. Mtu wa namna hii ni mtu ambaye anataka kujifunza zaidi na ana future kwenye mziki wake, au sio bwana?
Sure.
Na cha mwisho mimi tu labda cha kumuasa, natamani awe msanii wa kulenga mafanikio. Asijichagulie chochote cha kufanya.
Alright.
Waache watu wachague cha kufanya. Abatue kila goma. Yaani awe na chachu ya mafanikio. Asiwe na chachu ya kusema nataka kupeleka kitu fulani duniani, kitu kupeleka vitu duniani na kwaga ni mipango ya Mungu na juhudi, lakini natamani awe msanii ambaye ata make money, atabadilisha maisha ya familia yake na yeye atabadilisha maisha yake kama ambavyo mimi nimeprove watu wrong. My life is, nimetokea chini sana na nilikuwa ni mtu ambaye naonekana sina idea yoyote, chale chale tu champion, ushanielewa sijui, lakini ni mtu ambaye nilikuwa naishi na vitu vikubwa kwenye moyo wangu na kwenye kichwa changu, lakini huku nikiwa namwamini Mwenyezi Mungu kwa kiasi kikubwa. Right now Mwenyezi Mungu kaninyanyua, niko hapa nakutana na kila vita, lakini bado still Mungu ananitetea na bado naendelea kusonga mbele, au sio bwana? So mimi pia I wish kumuona mdogo wangu siku moja anamiliki hata malenji manne, yani anizidi hata mimi kaka yake.
Inshallah.
Unanielewa? Hicho ndo ambacho mimi nakiwish. Yeah.
That's Chino Wanaman, ladies and gentlemen, brother and sister.